So guys, today was Linda Mwananchi Rally Nakuru edition. And when I tell you Nakuru people showed up and showed out. Best believe.
Nice.
Sifuna, kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Nakuru leo ikiwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM.
William Ruto, Sifuna amevamia Rift Valley, amevamia Nakuru. Check the crowds.
Huko nyuma kuna kura ya Kasongo. Kasongo! Kasongo! Ruto aende asiende, na tunazo sababu ambazo tunasema lazima Kasongo akanyage kubwa kubwa.
Tangu Sifuna ameanza kufanya kampeni za Linda Mwananchi across the country, ya Nakuru ili attract so many people. Actually, they are calling it charged crowds zili attend. Wananchi, kumbuka, you know the uniqueness of Sifuna. Na hizi ndio vitu nawaambia Wakenya, share this clip. Ifuate Ruto mpaka Italy. Ndiye ajue ni nini imefanyika kwake, kwa bedroom yake na Sifuna. Nilikwambia this man Sifuna is becoming dangerous. Nikakwambia kuguza Sifuna ni kujichimbia kaburi. Kuna watu hapo watasema kwani Sifuna ni nini, sijui nini. Political reality. Let me tell you the hiyo energy ama the effect of Sifuna in this political atmosphere hii tuko nayo. Why Sifuna is unique? He is the only politician who can gather crowds without a coin, without facilitation ya any attendee.
Yes. Yes.
Without giving anybody a cent. Sifuna. Na hii kitu imeshika moto. Sasa Ruto hautaweza kuzima hii kampeni ya Linda Mwananchi. They are very organized. The music yenye inachezwa ni baba, jeshi la baba, jeshi la baba ndio linakuanga pale. Let me tell you, Sifuna, Babu Owino, James Orengo, Caleb Amisi, Osotsi, Anthony Kibagendi na hiyo mbogi yote iko hapo, akina Caroli Omondi, nakwambia for free, these people are very intelligent. They know what the public want. Unajua shida yako, ile kitu imekusumbua sasa hivi William. Unajua mimi lazima nikwambie ukweli. You are overrated. You are the only politician, you and Raila, wenye Wakenya walikuwa wamezoea. Lakini as I'm speaking to you, understand the young politicians who are coming up with strategies, ideas, wenye wamesoma ground. Sasa wewe yako ishajulikana ni muongo. Kwanza lazima utafute namna ya kuosha hiyo jina uongo, ndio utafute ya pili. Sasa unaona huyu Sifuna, hii ni Nakuru kwa Susan Kihika governor ambaye ni Mkikuyu. Sasa ile crowds yenye umeona imeattend pale, watu wanaishi Nakuru ni Wakikuyu, Wakisii, Waluhya si wengi, Wakalenjin. Unielewe vizuri na unielewe kwa makini sana. Kumaanisha watu wa Nakuru County already imeenda na United Opposition. Hey, umati wa watu umefurika. Angalia hii, nimeattach hapa chini, utaangalia. Ni kunoma mazee. Hii biashara hata wale wanasema two term, nataka muelewe kuwa Sifuna movement is big. And I get it right, Sifuna is in united opposition. Sifuna ako one term. Is a cousin to Gachagua, a cousin to Matiang'i, a cousin to Natembeya. Is a cousin movement. Nilikuambia mapema, Sifuna si kama Wanga, si Junet. Actually, si Kaluma, si Alai.
Sifuna is a movement. Sifuna is Baba Raila Odinga's reincarnation. Sifuna ni Baba spirit. That guy, sasa subiri. Na nimekuambia hiyo nitaileta in the next episode ndio uweze kuelewa in deep. Usiguze rally ya Kisumu. Usiinterfere na rally ya Kisumu. Hiyo nakuambia mapema in the next episode. Usitumie akina Raymond Omolo, Amolo sijui. Usitumie huyo. Ile mipangilio itakuwa nini Kisumu. This will be the end of Oburu Odinga and the team. Watch this space. Nimekuambia kama Nducha. Sifuna ni moto wa kuotea mbali sahi.
We have not seen any writing about Sifuna in the newspapers at all. Sasa wewe ni nani? Sasa wewe unaanza leo kupinga Sifuna. Wewe ni nani? We in the party sourced Sifuna from his professional work to bring him to the party. And he has been doing an excellent job since then. Ama sivyo? So let us support him. We in the party support him. Let the people support him. The guy is built for the future. Ama sivyo? The guy is built for the future. You know what I mean? Ukiangalia huko mbele, utaona Sifuna. Utaona nani? Sifuna. If you don't know what I'm saying, go home.
Kaa na mama yako, usikuja hapa.
Kuna Linda Mwananchi na Linda Ground. Sisi ni watu wakubwa. So hakuna kukasirika. Ukikasirika umebant. Ukikasirika umebant. I want us to analyze Linda Mwananchi today in Nakuru, okay? I'm a business person. I don't love involving myself into politics, but politics is it revolves and everything we do, whether you're in business, where you're employed, politics encompasses everything that we live. So, okay? So politics is part of business, politics is part of religion, politics is part of corporate, politics is our daily life. If you say you are not into politics, if you're not following politics, then you are being ignorant, okay? Because it affects us. It affects our financial muscle, economical, religion. It affects us in all ways. Sawa sawa. Sasa nataka tu analyze Linda Mwananchi na Linda Ground, okay? Assuming wewe ni President William Samoei Ruto. One, uko na one person walikuimba, walikimbia. When they lost their father, they became orphan. That's at ODM. So, nasema usiweke feelings kwa hii kitu. Nataka tuongee kama watu wakubwa, okay? So, wakakimbia mbio, wakaanza kuimba Baba wa Kambo. Two term, two term, two term. Mwenye ako against two term akang'olewa kwa chama, okay? So wakaform yao Linda Mwananchi because they were against two term. They were against associating themselves to the government of the day because they believe it has failed the people. And they want to protect the people that the government apparently is not protecting, okay? So wengine vile waliona wamesema wanalinda wananchi, wakasema wanalinda ground yao, okay? But today Nakuru rally has exposed so much. If Ruto want to see, if the president of this country want to sit with an opposition leader today on the table and discuss issues, it is Linda Mwananchi. It is not Linda Ground. ODM has to admit that they have lost the credibility the moment they started singing two term. Even before the person of the tune of two terms sang the song, they were singing two terms, okay? Now, wamekuja kurealize very late. Muliingia kwa box mapema. Mulikimbia kwa box mapema. Ulikatiwa siku ya kwanza ukakubali. Sasa mwenye ulikubali alifanya kila kitu na wewe. Sasa unataka kudemand respect. Kama ushaingia kwa box. Now on the other hand kuna Linda Mwananchi. Linda Mwananchi, they are well organized, wako na agenda na ni watu ambao wako focused, wanajua ni nini wanataka. On the other hand, kwa watu wa Orange Democratic Movement, you don't know what you want. Either mnataka power ama mnataka respect. I don't know what you want. Ama mnataka kufukuza Sifuna kwa chama yenyu.
I don't know, you were so confused. Now, if for instance, let me not talk too much, but I want to say, if there is a formidable opponent for the president of this nation, is Linda Mwananchi. Linda Ground, nyinyi tayari muko kwa serikali, muko kwa power, na mlituambia muko kwa power. Sasa muache kulia respect. Respect ya nini? Unaheshimiwa nini mama? Kaa kwa boma utulie, ushaingia kwa boma. Even when you see sahi Orange Democratic Movement, we are seeing UDA paka mukashona vitenge. Sasa muache kutuchanganya. Nyinyi you are a non-issue. We don't care about you anymore. Saizi tunaangalia, sahi vita ni against UDA ambaye nyinyi pia mko hapo na Linda Mwananchi. So wacha nisiseme mengi.
Watu wa Nakuru. Eish! Kwani hamjui jokes? Eh? Hey, hey. Sasa tumeamini nyinyi ndio Sifuna. Hmm? Hey, hey. Na mnajua huyo mtu mnaambia one time atapitia hapo kwenu. Barabara ya kwenda Songoi iko hapo, inapita hapo. Ha? Kama mnatokea kwa mkutano hivi, je, mkimuona akipita hapo? Ha? Na kuna watu wanatarajia mtu anone. Anone akiona hizi picha hizi. We, na nimesikia mambo bado. Next weekend Kisumu ndo itakuwa hatari. Ha? Goons. Tumeanza kuwaonya na mapema. Si mmeona Nakuru venye kulikuwa kumetulia? Hao watu wa Kisumu hao, hao watu wa Kisumu hao ndio watadili na nyinyi. So usianze kusema oh, mimi ni nguni na mimi ni nguni wa Kisumu. Hapana. Hao watu hawakujui. Na ukitaka we jaribu. Hao watu ndio watadili na wewe. Si ati kuna watu wanatoka mbali. So kama wewe unajua ni guni, usiende kwa hiyo mkutano ya weekend, hiyo weekend inakuja.
Are you playing? What type of playing is this?
Watu wa Kisumu wamesema watadili na nyinyi.
So sahii ndio nimefika home. Nimetoka kukimbiza Sifuna. Nimetoka mbio za Sifuna campaign. Yes, Linda Mwananchi Nakuru tour. Wacha nikwambie, mi sijaienda campaign, sijai kuwa kwa timu ya campaign ya mtu. Mi na campaigningi online. Azimio nili campaign for mama. Sawa. Alafu sasa hii sasa si nimekuja karibu, nimeletwa karibu kiti ya mbele. Acha nikwambie, sijaona vile nimeona leo. Tulikuwa tunaenda mbio za 500 kilometers per hour first of all, na Gen Z Buddy amekalia roof ya gari. Huyo msichana aangaliwe. Someone needs to check on Gen Z. Mnaezangaje hizo vitu? Mpaka mimi nimeketi, si yako hapa kwa sunroof, namshikilia hivi miguu ndio asiende na upepo, sababu ni kadogo. Halafu kumbe gari mkienda campaign na nyote mko kwa hiyo campaign msafara, hata mkigongana kuna shida. Tumegongwa nyuma na tukasameheana, tumeng'oa bampa ya mtu mbele na tukasameheana, mtu ajali. Alafu kuna nini, gari ya best yangu pia ikang'olewa na ni Range Rover na ikang'olewa bampa, na alikasirika tu, alisikia tu vibaya. Na hata mkifika kwa mkoa mnaenda, hakuna mtu anakuja kuambia ule mwingine ati wewe umenigongea. Yani hivyo ndio hiyo movement ya Sifuna iko na nguvu mpaka ya msamaha. Nakwambia ile mimi nashtuka nikasema, tumeng'oa bampa ya mtu na hakuna mtu amesimama tu, hakuna mtu amekasirika. Mi sijawahi enda mbio hivyo. Lakini anyway, why are we doing this? Sababu one term. One term. Hiyo ni That is our motto, one term. So ukiingia kwa campaign ujue tu kuja na msamaha.
Na hii kikosi ambayo iko hapa, munaona hiyo lori hapo juu? Hiyo lori ya Linda Mwananchi imeandikwa lindamwananchi.com. Tunataka uingie hapo useme mimi ndio Sifuna, ndio tujue tuko wangapi. Kuna namba tunangoja ifike, kuna namba hii tunangoja ifike pale kwa lindamwananchi.com, alafu tutangaze mambo fulani. Munanielewa nyinyi? Munanifuata? Nimewaacha nyuma? Muko na mimi? Munanichocha?
Unajua watu wanashindwa ni namba gani? Wewe ingia tu pale kwa lindamwananchi.com. Namba yetu ikifika, sisi tutakuwa tushamaliza mambo yetu. Tuliwaambia sisi uchaguzi tushamaliza, tunangoja Kasongo afike wakati wake tumtoe kwa ofisi. Tunamtoa tu kwa ofisi. Namba yenye tunangoja kwa hiyo lindamwananchi.com ni ya kufukuza mtu nyumbani. Msiulize tunapiga aje kura. Kura tutapiga. Na namba yetu ikijaa ni hivyo. Na iko almost kujaa. Hiyo namba inataka ijae. Within 24 hours hiyo namba tukishaijaza, basi tungoje tu Kasongo tupeleke nyumbani.
Best believe, because tumekuwa very consistent in showing up and showing out, mpaka bloggers wa gava leo wamechoka. Leo hata hawajasema ni AI. Wamechoka, washachoka, wako like, these people will pull a crowd either way. And guess who made it to the front page of the Standard newspaper? Please don't say my name. Please don't say my name. Jesse Fati. Guys, I'm so excited. I can't contain it. I can't contain it. I feel like, I don't know, I feel like exploding. I feel like laughing, shouting, screaming. Anyway, wacheni niweke hapo hiyo poster bwana. Ndo mimi. Ndo mimi. Ndo vio. Aita Kimari. Ndo yule. Senator Sifuna. I'm so happy. Alexa, play I'm so happy today. I'm so happy. Anyway, watu wa Nakuru, we are whoever we think we are. Do your story. One time. Drain that swamp.